Building was not yet completed. So she used the money to finalize the doors and the like for this building so that it can be utilized by people or herself with all the goods she wanted to put. But as matter of starting, she started here.
Wakishazaa wakiwa na miezi 4, wakiwa wadogo wadogo wale.
Mm.
No, yani unaweza kuanza kumuuza akiwa na mwezi mmoja na ambao ni 150,000 akiwa mmoja mdogo.
For the age of 1 month, the piglet, it's about 150,000.
Okay.
Yeah, it's small.
Akiwa mkubwa inategemea sasa miezi na aina gani.
Okay.
Kwa sababu wao wanauzwa kutokana na aina ya nguruwe.
Depends on the kind of the pig and how long, how yeah.
Yeah, sure. Just roughly, yeah.
So 150,000 for the small.
Okay. Yeah.
Yeah.
And how long does she keep the pig before she sells it? The small one?
Unakaa nao muda gani kufikia muda wa kuuza? Yani kwa mfano wakishazaliwa ili uuze wewe unakaa nao kwa miezi mingapi labda?
Aha. Mimi kwa sasa hivi kwa sababu ndo naanza huu mradi, nachokitaka yani nataka wazalishe ni wawe wengi. Alafu then baada ya kuwa wengi sasa ndio nianze kutoa kwa ajili ya kuuza. Kwa sasa hivi nataka kuanza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo siwezi kuanza kuuza sasa hivi, hata akizaa sasa hivi hapa ni watoto ambao nitawatunza kwa ajili ya mimi sasa kuniendelea kunizalishia kwanza.
Eh.
Kishanunua hivi vifaranga na vilea mpaka miezi 3 naanza kuwauza,
Okay.
ambao ni shilingi 7,000 saba kwa hao kila kuku.
Elfu saba kwa kila kuku kununua au unauza 7,000?
Nauza, mi nauza. Ikitokea wale wa jumla sana ni 6,000, nategemea jinsi walivyokuwa mwanzoni.
Okay.
Lakini pia nikiacha nisipowauza wakawa wakubwa kabisa kama unavyowaona, ikifika kipindi cha sikukuu nauza 20,000.
Yeah.
Tray moja 15,000, kwa bei ya jumla 12,000. Reja reja 30.
Tray moja hivi na mayai mangapi? Tray moja 15,000.
Kwa reja reja, kwa jumla 12,000.
15,000 for single tray of Yeah.
Okay. For the entire tray, 50.
Nilikuwa nafuga wale wanyama ambao nauza mwezi mmoja tu.
Uh-huh. Mhm.
Hasa wale wanyama nilikuwa nafuga mabanda haya hapa alikuwa matatu yalikuwa hapo.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa napishanisha huku 500 wana wiki 2, 500 wana wiki ndo wanaanza.
Mm.
Kwa hiyo hawa nikiwa nauza hawa wanakaribia kuuzwa. Kwa hiyo nikitoa, yani mimi kila banchi nakuta nina kuku.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nafugia humu moto mnafugia na naanzishia humu.
Uh-huh. Okay.
Kwanza baada ya hapo alikuja dokta akapiga fumigation eneo lote.
Uh-huh.
Akapiga dawa akamaliza, akaniambia usiwe na wasiwasi sasa hivi hapata kuwa na kifo. Na kweli baada ile dawa hawa niliingiza walikuwa 200.
Yeah.
Hawajafa tena.
Ngoja.